Nashukuru sana.
Pia tumemkabidhi na pamoja na plate namba zake hizi.
T 960 DWA.
Special namba hiyo. Special namba. Wakongo wanaita dua. Fasi ya dua.
Basi.
Ya dua.
Kwa ina maana gani hiyo Issa?
Fasi ya dua, fasi ya ukweli. Diamond aliniambia lazima kutafutie namba ambayo ni special order number.
Ndio.
Kwa sababu hiyo ni 960 fasi ya dua.
Okay.
Namba mpya kabisa hiyo. Nashukuru sana bwana.
Sawa, basi hapo tumkabidhi ndugu yetu.
Issa leo ndugu yangu kalale usingizi mnono.
Bana.
Hizi ni plate namba za gari yako kwa maana mbele na nyuma. 960 DAW.
Bana kwa wale watu wa
Na hii ni kadi yako ya gari pamoja na faili lake liko huku nyuma. Hivi ndugu yangu vya kwako.
bana
Nafikiri kikanuni hii utaenda kuipiga kopi, utaenda kuisatisfy muhuri wa kisheria. Hizo ni mahakamani kwa mwanasheria uweze kutembelea kopi. Maana unajua eka za original ikishapotea.
lazima.
Uhifadhi vizuri ndugu yangu. Mwenyezi Mungu akubariki, barabarani uende taratibu.
Anko nashukuru sana. Mungu awajalie sana.
Ubarikiwe. Roho yako ya imani kwa mwenzio Nasibu ndio leo inakufanya yote unakutana nayo haya.
Sana ya. Nashukuru sana. Nashukuru sana anko, na msisiti kuwasaidia watu wengine.
Karibu sana.
Tuko wengi sana, mwasaidie watu wengine inshallah.
Tuseme inshallah.
Ya, nashukuru sana.
Haya jamani, karibuni.
Basi jamani twende ndani tu. Hii ni ofisi ya Ismakanyi tofauti hapo.
Kadi hii imetolewa dukani hapa.
Kwa hiyo lazima tuende dukani wote.
Issa, hii kwako ina maana gani baada ya kukabidhiwa kadi?
Ni furaha kubwa sana. Furaha kubwa sana. Furaha kubwa sana.
Unaweza kuishiaje na Watanzania Issa?
Lazima.
Hivi jinsi ambavyo Issa anaelezea furaha yake wakati anakabidhiwa gari. Hey, kaka, azuruki.
Kweli tuna furaha kubwa sana. Lakini mimi kama kijana wa Wasafi napenda kutoa homework kwa waandishi wa habari. Mimi nimewakilisha Wasafi wote. Nina plate number 960 fasi ya dua. Fasi ya dua na kadi. Ndo kijana wa kwanza Tanzania nimiliki gari na kadi yangu ya jina langu. Sasa waandishi wa habari nawapeni homework kwamba ukitoa wasanii wa Wasafi, msanii yoyote mwenye gari kamuulize ana kadi ya gari. Wengi kadi zao sio zao, magari yao ni ya bondi. Mimi Wasafi nimewakilisha wote, ni Wasafi wote mimi nimewakilisha kwa sababu mimi ni chawa tu wa Wasafi. Kadi yangu na ina jina langu ili hapa, na hii ni sticker name ya TRA na kibao ndio hichi hapa kinasoma. Sasa niwapeni tu homework, mkienda kwa wasanii wote, nawaomba tu msanii yote ambaye atakupa kadi yake na gari yake ambayo ina jina lake, mimi nitakuwa nampa zawadi.
Sawa, mimi niulize hapo hapo Issa. Naomba mjibu ambaye alisema kwamba haya ni matunda ya kumtukana Harmonize. Kumtukana Harmonize unapewa gari.
Kwanza nisaidie kidogo. Huyo aliongea hivyo asingemjua huyo bila sisi. Tulimpambania sana, tukamsapoti sana, tukamsafisha sana kupitia peji zetu mtaani, kutia stika za huyo msanii wake anayemtaja. Na leo hii amekuwa anamsaidia yeye, sio sisi tena. Kwa hiyo tumwambie tu kwamba sisi hatufanyi kazi ya kutukana watu, tunasaidia watu. Na kuangalia hii tunasaidia watu, arudi nyuma kwamba ngoma ya Kwangwaru haikupigwa na redio yoyote. Aulize iliendaje mjini. Diamond alitoa fungu akanipatia mimi, nikaenda Kariakoo. Kompyuta zote za pale Kariakoo na bodaboda niliwagaia fedha na akawa piga ngoma ya Kwangwaru, na hatimaye ikawa namba 1 ile ngoma. Na hizo redio ambazo hazikupiga ile ngoma leo wanazipa, wanaipiga ngoma. Kwa hiyo sasa ni moja ambayo tunawaambia tu, kwanza ni vibaya sana kubishana naye, na sisi hatuko hapa kubishana, tuko hapa kuonyesha utofauti kati yetu sisi na mtu yoyote. Lakini tuko hapa kuambia watu kwamba wafanye kazi, wapambane, wafanye kazi, kwa sababu wasanii wengi wana roho mbaya. Mimi najua hilo, na niwasaidie wasanii wengi sana, hasa swala la mavazi ya video, kuwapa idea za video. Msanii ambaye ukimpa idea na hana uchoyo kuongea ni msanii mmoja tu, Simba. Simba ukimpa idea yote, fika sehemu ataongea. Msanii ambaye ukipambana ukamsaidia unavyojua wewe, huwa hana uchoyo ni Diamond. Wengi mnajua. Na ndio maana juzi nikasema kama angekuwa ana roho mbaya basi angemfunga Mwijaku.
Mwijaku hakufungwa kwa sababu tulimwonea huruma, alikuwa na muhaho, na baada ya kuposti picha ya Tanasha na mtoto alifunguliwa kesi official, akapewa malalamiko yake official kwa kitengo fulani namba fulani. Mwijaku aliomba po, na sisi na familia Madangote na Koshamte kama wazazi walimuombea. Sasa wengine hawa hawajui. Ukimzungumzia huyu H Baba na huyu Mwijaku, saa ngapi walimsupport Harmonize? Harmonize wamemjua juzi tu, kisha kuwa Harmonize tayari. Sasa sisi tunawaambia hatupambani nao sisi, wafanye kazi, wapambane. Swala la kuposti kila siku kumtukana Diamond, huwezi kupewa gari na jina lako. Hii blaza kupewa gari Crown baba ikiwa mpya hivi. Unajua hii DWA ni namba mpya leo hii. Hii ni dua. Fasi ya dua.
Waulize George Abangile anatukana nani?
Ehe.
Sasa haitakiwi kwa sababu tumetoa gari kwa watu wengi sana pale Wasafi. Kapewa gari Lukamba, kapewa gari Alia, kapewa gari Bravesi, kapewa gari ya Ambangwile, kapewa Kiando. Sasa mtu anaongea aniforce mimi. Na hii ni roho mbaya tu. Mimi kupewa gari wewe unaumia nini kaka? Hii kadi kwa jina langu hapa Issa Moshi Issa, mashallah. Wewe unaumia nini kaka? Na bahati mbaya nzuri kadi hii yangu na hii gari ya kupewa huwa haiuzwi. Hii gari ikifa nitaanikia nguo. Sababu watu wanakaa hapo anza kukasinzia akatia chumvi kwenye engine. Mimi nitaanikia nguo kwa sababu ni gari yangu na gari nitakuwa nayo, lakini nisiwe mchoyo. Ukiwa na shughuli yako, na jambo lako, naomba tunipigie simu kwa wakati. Dereva wangu yupo, bouncer wangu wapo, watakuja hapo. Sisi ni Wasafi bana. Na usijali, lakini sharti ni moja tu. Lazima njia yako iwe ina lami. Kama lami hamna, gari yangu haiji. Kwa sababu Crown ni gari ya chini. Kila kitu ni umeme. Mskani umeme, sofa la ndani umeme, mafuta yake umeme, kuondoka umeme. Ikiwa kule lami inataga hivi kaka kama umeme. Kwa sasa hii Crown bana ni gari ambayo wanaendesha mfalme wa Japani. Hii watu wanaumia sana. Na usiumie tu bure. Na mziki ni kupambana. Mziki ni kujitoa. Mziki ni kusaidia watu ambao wasiojiweza. Ndio maana leo hii Diamond Platnumz amewasaidia watu kwa moyo mmoja. Anaacha kazi zake, anafanya kazi za watu. Hivi leo nani angemjua Harmonize? Nani angemjua Rayvanny? Nani angemjua Zuchu? Nani angemjua Lavalava? Nani angemjua Mbosso? Na hii Mbosso niweke sawa hapa. Wakati Mbosso akiwa ya Moto Bendi alikuwa anaitwa Malomboso. Diamond anakubrand na abadilisha jina. Akaambia kwa sababu umekuja hapa, mambo yako yale ya Moto Bendi yaache. Hii ni chama la wana, chama kubwa sana. Kwa hiyo tunakuomba tu utaitwa Mbosso Khan. Na ukiwa hapa picha zako, kila kitu chako tofauti. Na kiukweli nisikufiche. Wakati anakuja pale Mbosso, tukasema Diamond ameangalia nini tena jamani, mbona atubolee Mbosso? Lakini siku zinazozidi kwenda Mbosso hashikiki tena. Mbosso ni balaa. Kuzungumzia msanii wa kike namba 1 mwenye YouTube ilonyoka sana ni Zuchu. Na Zuchu sio yeye, ni sisi hapa. Lakini niwape tu onyo wasanii wetu, niwape onyo wasanii wetu Wasafi kwamba wasilewe sifa. Wasilewe sifa na wasituangushe. Diamond amewekeza fedha nyingi sana. Na Diamond anajua nini anachokifanya. Na sisi kama Wasafi kwa support kwao, kuposti kwao. Mimi naposti usiku na mchana. Naposti saa 8 usiku, naposti saa 9 usiku, naposti saa 11. Sasa uliza nalala saa ngapi? Sasa nikipewa gari unaumia. Mimi situkani mtu kaka.
Haya sawa. Issa, mimi naomba niulizie hapo hapo. Baadhi wanakereka kwa kitendo cha wewe. Siku ya kwanza ulipopewa gari pia ukamzungumzia Alikiba kwamba ndugu wa damu Alikiba, lakini unamsupport Diamond. Jambo ambalo si mara ya kwanza kulizungumzia, lakini linawakera wengi, wanaonekana kukerwa na hicho kitu. Why labda unadhani mara kadhaa anapokufanyia mema Diamond, wewe unapenda kulinganisha hiyo na kutolea mfano huo kwamba wewe ni ndugu wa huku lakini umemsupport huyu na leo wema unafanyika kama huu. Neno moja kwamba wanakereka kwa hicho, lakini pia kwa nini unapenda kutumia mfano?
Na mimi nakeleka, sitozungumzia tena, no comment. Na mimi nakeleka sana. Sitozungumzia tena. Mimi nakeleka zaidi, yani nakeleka zaidi kwa sababu nikikuzungumzia, yani Wasafi ikiwa inakuzungumzia.
Wanakukera.
Narudia hili. Wasafi ikiwa inakuzungumzia, inakupa kiki.
Sisi ukituzungumzia, usituzungumzia, sisi tayari ni namba moja. Ambu sasa acha kutuzungumzia. Kama vile umeona kama mtu kama Mwijaku. Akiamka Wasafi, akilala Wasafi, akienda huku Wasafi. Ambu leo tufanye leo ni final ya mwisho. Mwijaku mkamoja Mwijaku. Cha kwanza kabisa atoe kadi ya NIDA. Kazaliwa wapi? Mkoa gani? Sehemu gani? Cha kwanza hicho kamuulizeni. Cha pili atoe gari yake anayotumia kama yangu. Hii gari yangu ni aina ya Crown Isa Moshi Isa, Dar es Salaam. Atoe kadi kama hii.
Kazawadiwa na mke wake. Kazawadiwa na mke wake gari mpya.
Sasa sisi swala kuzawadia hatufikiri hilo. Wengi wasanii wengi sana na mjini hapa wanapewa gari kama katoo. Sasa sisi, mimi ambaye mwenye gari yangu, mimi mwenye gari yangu leo hii TRA inanijua na bima yangu hii ni kubwa. Sawa, bima yangu kubwa ya 700,000 ile kwa nikigongwa mimi nalipwa. Sasa wewe ambaye huna gari una kadi? Hii ndugu yangu, wasanii wengi watanichukia, lakini nimewakilisha wasanii wote Wasafi. Kwa hoja wasanii wa nje, ukitoa Wasafi, mimi Wasafi tayari nishawakilisha. Kama mimi chawa tu, gari yangu ina jina langu. Sasa usimpate na Mbosso, yani achana naye. Kauliza wasanii wengine. Msanii mwenye gari Tanzania ana kadi jina lake au kapewa gari na manager yake tuendeshe tu akae sawa. Sasa hii niwaambie tu waache roho mbaya, waache chuki, na sisi hapa ni watu wa kazi. Tufanye kazi. Tufanye kazi na maisha haya ni mafupi sana. Na tuwaambie tu kwamba mimi kupewa gari sio mwisho. Wengi watapewa magari, wengi sana, wengi sana, wengi sana. Diamond anataka ukifurahi anakupa gari. Ukifurahi anakupa gari. Kwa sababu hii gari yangu hii mafuta machache sana 30,000. Sasa ndugu yangu ukiwa una shughuli ukipewa Crown ni muhao. Na mimi nashukuru Mungu, angalia pale nani geji yangu ni full tank. Kwa sababu nina shughuli zangu na ni mtu ambaye nipo. Sasa unaongea mtu kama Chibaba, ana shughuli gani mwenyewe? Aniambie Chibaba anamkiaga wapi?
Dalali wa magari huyo.
Dalali wa ila apendi gari. Au ndio juzi kanunua gari bovu ile Nissan milioni 2. Juzi si kwazi. Kanunua juzi hapo gari mimi na ndio nimepiga simu hapo na chawa wangu. Isa, unajua na mimi na chawa. Na ndio uzuri wa Wasafi. Yaani ukiwa Wasafi, wewe si chawa, una chawa wako. Sababu kuna mtu hawezi kumfikia Anko Shamte, hawezi kumfikia Mama Dangote, lazima mimi kwanza chawa wangu ili amfikie Mama Dangote. Kwa hiyo sasa sisi tuna chawa wetu. Isa jamaa anunua gari hapa milioni 2. Niambia acha nunue. Sasa hiyo milioni 2 ni bei ya simu yangu, yani Plus 8 Pro. Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu, ndio mara simu yangu kama inafanya hivi. Hii kanunua Diamond kwa sababu ya kuposti post. Hizi ni kazi ambazo ziko official. Sasa tunaposti wasanii waende, wasanii wakienda dunia yenu itangazike. Tanzania, Tanzania, Tanzania nani? Diamond. Mimi nilikuwa Dubai siku moja. Nikawa na play nyimbo ya Diamond. Nikaambiwa Diamond Tanzania. Kwa sasa haina haja ya kuongea sana. Lakini sisi kama Wasafi tunapenda sana kuambia Tanzania tupambane, tusapoti wasanii wetu. Hilo tu. Tuache roho mbaya, roho mbaya sio nzuri.
Asante kwa muda wako.
Kama mna tatizo lolote mnaongea, kwa sababu msi mkaongelea huko mkawa mna muhao. Na nishukuru sana. Unajua moja mtu mmoja ambaye huwa anatusapoti sisi na kutupa kazi kwa maana, njoo muone. Huyu anaitwa Rambo bana. Rambo bana.